Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Zuberi Habibu anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 40 hadi 45, mkazi wa kijiji cha Madudumizi B, kata ya Zombo, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro, na vyombo vya ulinzi na usalama kwa tuhuma ya mauaji ya watu wawili na kujeruhi mmoja. Mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya ya Kilosa ambaye ndiyo mkuu wa wilaya hiyo, Shaka Hamdu Shaka, amesema amewataja waliofariki katika tukio hilo ni Habibu Liomite ambaye ni baba mzazi wa mtuhumiwa pamoja na Hasani Halidi ambaye ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa kijiji hicho, huku chanzo kitajwa kuwa ni mgogoro wa mashamba.
Taarifa ya tukio hili la mauaji ambapo kijana mmoja anayekisiwa kuwa na miaka 43, mkazi wa kitongoji cha Ureno, kijiji cha Madudumizi B katika kata ya Zombo, tarafa ya Ulaya, aliwashambulia baba yake mzazi, mwenyekiti wa kijiji cha Madudumizi B pamoja na mjumbe wa serikali ya kijiji wakati wakiwa kwenye jitihada za kusawazisha na kuweka sawa masuala ya migogoro ya mipaka. Taarifa za awali zinaeleza kwamba mzazi wa huyu kijana ambaye amefanya hili tukio alikwenda kufuata uongozi wa serikali ili kwenda kuwawekea sawa mipaka ambayo kwa muda mrefu walikuwa wakivutana kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa mujibu wa kumbukumbu ambazo zipo, kesi hii ni ya muda mrefu sana, kwa sababu tayari walishafikishana mpaka kwa vyombo vya sheria huko nyuma, ikiwemo mahakamani, lakini kwa baraza la ardhi la kuanzia ngazi ya kata na ngazi zinazofuata kwa ajili ya usuluhishi, na usuluhishi umefanyika katika nyakati tofauti tofauti na hali ikaonekana kwamba ni tulivu. Kwa hiyo katika hali ya kurudisha utulivu huo ama kuimarisha utulivu huo, leo mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Madudumizi B pamoja na mjumbe wake wa serikali kwa kushirikiana na mzazi wa huyu bwana ambaye amefanya mauaji walifika eneo la tukio asubuhi, na wakati wakiendelea na tukio la kusawazisha hiyo mipaka, ndipo mfanya kitendo alipojitokeza. Baada ya majibizano mafupi akaanza kuwashambulia. Hivi tunavyoongea ni kwamba mwenyekiti wa serikali ya kitongoji, serikali ya kijiji cha Madudumizi B amejeruhiwa na yupo hapa anaendelea na matibabu, na tumetoka kumuona anaendelea vizuri na hali inaendelea kuimarika taratibu. Lakini watu wawili wamepoteza maisha, akiwemo baba mzazi wa huyu kijana ambaye amefanya hayo mauaji pamoja na mjumbe wa serikali ya kijiji cha Madudumizi B. Na hivi tunavyoongea kwamba mjumbe wa serikali ya Madudumizi alipoteza maisha wakati akipatiwa huduma ya kwanza katika kituo cha afya kule Zombo, lakini baba mzazi yeye amefariki dunia mara baada ya kufikishwa katika hospitali hii ya wilaya hapa Kilosa kutokana na kutoka damu nyingi katika majeraha ambayo ameyapata kwenye mwili wake. Pamoja na jitihada kubwa zilizofanywa kuanzia kule Zombo mpaka kufikia hapa za kujaribu kuokoa maisha yake, lakini kutokana na uhalisia wa majeraha ambayo ameyapata ndani ya mwili, basi Mwenyezi Mungu amemuhitaji na kufanya vifo hivyo sasa kuwa viwili. Tukianzia na kile kimoja cha Zombo na hiki cha hapa, basi wote wawili wamefariki dunia. Kwa hiyo nivishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa na jitihada ambayo wameifanya ya kuhakikisha kwamba mtuhumiwa amepatikana, na hivi ninavyoongea tayari yuko kwenye mikono ya vyombo vya dola kwa ajili ya taratibu nyingine za kisheria.
Mimi naitwa Abdalla Atanas. Tukio lilotokea marehemu huyo wa ndani Hasani Alidi na Habibu Liomite, hawa ndio wenye mashamba yao. Walikwenda kule shamba, ni mgogoro wa muda mrefu ukawa umekwisha. Mzee alikwenda kunyosha mpaka, huyo Habibu Liomite na Hasani Alidi ndio wenye mashamba yao. Kwa hiyo walikwenda kunyosha ule mpaka. Baada ya kunyosha ule mpaka, akatokewa huyu mtumiwa Zuberi Habibu na kuanza kuwashambulia na kisu. Akaanza kumchoma Hasani Alidi. Alipotoka Hasani Alidi, alipodondoka chini, akaenda kumchoma baba yake ambaye Habibu Liomite. Alipotoka akaenda kumchoma kisu ambaye huyu mwenyekiti ambaye wa serikali wa kijiji. Kutokea hapo akatoka akakimbia. Akutoka hapo tukumpata tena. Bahati nzuri wananchi wenye serikali wakapiga simu kwenye ofisi ya mtendaji kata, wakatuma askari wakamkamata, wakamweka kwenye ofisi ya mtendaji kata. Kipindi anafanya hayo kwa sababu yule alikuwa na visu, kila mtu pale alikuwa anakimbia kwa sababu mimi ndio nilikuwa na wale wazee.
Baada kuwa na yeye alikuwa na visu viwili, kimoja kilikuwa kiko kiunoni, kimoja alishika mkononi. Kwanza akaanza kunifuata mimi, kunikimbiza mimi. Mimi nikatoka katika lile eneo nikawa nakimbia. Kutoka hapo alivyorudi nyuma ndio akamfuata baba yake mzazi, kisha akaanza kumshambulia, kumchoma visu. Kutoka hapo yule mzee alipodondoka chini akatoka ndio akamfuata Hasani Alidi. Akaenda akamchoma kisu kimoja ambacho alimchoma kisu kimoja chini ya moyo. Alipotoka pale akaenda tena na akamchoma mwenyekiti kijiji. Kutokea hapo hakuongea tena kwa sababu watu wote walishatoka msambaratika na tulikuwa tu wachache. Na kule ni sehemu ya shambani, ni watu ni wachache. Akatoka hapo akawa amekimbia moja kwa moja, hatukumuona tena.